Jamani, hakuna kitu kinafanyika kimya kimya, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Usifanye mapenzi kimya kimya kibubu. Unapomshika tu, baby, una chuchu nzuri, hebu peaneni vineno fulani hata kwa kushikana chuchu ili kuleteana hisia mapema. Utakapoleta maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya hisia, atajikuta huyo mwanamke wako anazidi kupata hisia za mapenzi. Atajikuta anazidi kupenda sana hii umwendelee kumshikashika kwa sababu unaleta maneno ya hisia za mapenzi. Kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumza jinsi ya kushika chuchu pamoja na kuzinyonya hizo chuchu. Jamani, kuna baadhi ya wanaume ni washamba, ni washamba, washamba tena. Ni washamba sana kwenye mapenzi. Hawawezi kunyonya matiti vizuri, hawawezi kushika matiti kwa hisia, hawajui kuchezea chuchu. Unakuta mwanaume akikushika chuchu mpaka hisia za mapenzi zinapotea, anakuminya ile mbaya. Unakuta mwanaume akikushika maziwa utazani ameshika sijui kitu gani, yani vurugu mechi, vurugu mechi. Jamani, leo wewe mkaka upo hapo unayenitizama, wewe mkaka na kufundisha jinsi ya kushika maziwa au chuchu za mwanamke kwa hisia zaidi. Unaposhika maziwa ya mwanamke hakikisha upo romantic, hakikisha upo katika kujiandaa na operation ya kumpa mapenzi. Staili za ushikaji pamoja na unyonyaji wake. Sasa nisikilize au nitizame. Umeona hivi nilivyofanya mimi namna hii pa? Utaanza utapapasa. Kwanza nikwambie kitu usichokijua. Leo nakupa hii siri. Ziwa la kushoto la mwanamke lina hisia kuliko ziwa la kulia. Ziwa la kushoto lina hisia za mapenzi. Unataka mwanamke wako ukishamshika kwa muda mfupi tu uweze kupata hisia, aweze kupata hisia zile za mapenzi. Kwa muda mfupi tu mwanamke wako aweze kulegea. Tumia sana ziwa la kushoto. Hata kunyonya, tumia sana ziwa la kushoto. La kulia sisemi kwamba hutolitumia. La kulia pia linatumika, ila tumia sana ziwa la kushoto. Mtamshika namna hii, umeona? Tampapasa, umeona? Umeona? Utamshika. Yani unaposhika ziwa usitumie nguvu. Kuna mwingine anashika utazani anagombana. Anashika utazani kuna kitu anatafuta amepoteza. Anashika utazani ugomvi. Jamani, we mkaka, shika polepole, afu msikilize mwanamke wako. Akikwambia unaniumiza, hebu msikilize. Kuna wanaume wengine hata umwambie naumia, anasema unaumia wapi? Anaendelea kufanya hivyo. Jamani, mapenzi hayataki ubishani. Kwenye mapenzi pakipatikana ubishani hamna mapenzi. Kwenye mapenzi pakipatikana ligi hakuna mapenzi. Kinachotakiwa ni nyinyi wawili kusikilizana, kupendana hapo kwenye hilo tendo. Mwenzio akikwambia kaa staili hii, basi msikilize na ukae mara moja. Sasa utakapomshika, utamshika polepole, utampapasa polepole, huku unampa maneno mawili matatu. Usipapase kimya kimya jamani. Jamani, hakuna kitu kinafanyika kimya kimya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Usifanye mapenzi kimya kimya kibubu. Unapomshika tu, baby, una chuchu nzuri. Hebu peaneni vineno fulani hata kwa kushikana chuchu ili kuleteana hisia mapema. Utakapoleta maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya hisia, atajikuta huyo mwanamke wako anazidi kupata hisia za mapenzi. Atajikuta anazidi kupenda sana hii umwendelee kumshikashika kwa sababu unaleta maneno ya hisia za mapenzi. Lakini vile vile utakaponyonya, tumia ulimi wako. Tumia ulimi wako kucheza na ile chuchu. Kuna wanaume jamani hawajui kuchezea chuchu, I swear, hawajui. Akinyonya utazani anang'ata mpaka anakutoa kwenye hisia za mapenzi.
Wewe mkaka, unaponyonya chuchu ya mwanamke, hebu jitahidi ulimi wako kuchezesha kwenye ile chuchu ya mwanamke, ili mradi usimtoe katika hisia za mapenzi, kwa sababu kuna uwezekano utakaponyonya na kumuumiza hisia za mapenzi zinaweza kupotea. Unanyonyaje sasa? Fanya hivi, pindi utakapokuwa umetumbukiza hicho kichuchu kwenye mdomo, hakikisha ulimi wako unacheza sana na ile chuchu hivi. Nadhani utakuwa unaelewa. Kwa mkaka muelewa hapo, ameshanielewa. Hahitaji tena mambo ya kusema hebu nyonya nione, hebu fanya hivi, atakuwa ameshanielewa. Kwa leo naomba niishie tu hapo. Tuonane tena kipindi kijacho. Nitafute mitandao yote ya kijamii natumia kama Love D TZ, YouTube Love D TZ, Instagram Love D TZ, Facebook, TikTok Love D Msanii. Tutafutane huko tupeane idea za kufanya hapa kwenye TV yangu. Endelea kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Bye.